J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye exclusive interview na mchambuzi wa kabumbu na si mwingine. Hii leo tuko na Hans Rafael Mwombeki kutoka Wasafi FM, tuko naye hapa kuweza kuzungumza michezo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machine, niko na Babu the Best ambaye anafanikisha mchongo mzima uweze kunitazama kwa uzuri kabisa. Kama ambavyo nikujuza, niko na Hans Rafael Mwombeki. Hans, kwema?
Bana, niko poa.
Fresh kabisa.
Ya, namshukuru Mungu.
Naona ndugu yangu umebarikiwa kuweza kupata miguu minne ya kutembelea.
Kama kawaida bwana, tunamshukuru Mungu, mwaka umeanza vizuri. Kwa hiyo sifa na utukufu tunampa Mungu Baba.
Huu mwaka wako huu ndugu yangu.
Mwaka wetu sote, mimi na wewe pia.
Sawa sawa, turudi sasa kwenye soka. Jana tuliweza kuwashuhudia Simba Sports Club wakimaliza vyema duru la kwanza na kipolo chao bwana hakijachacha, akapata bao moja dhidi ya JKT Tanzania. Dakika 90, jicho lako limeona nini Hans Rafael?
Yeah, dakika 90 jicho langu limeona vingi sana. Lakini kimsingi kuna chakula kizuri ambacho kinapikwa na kocha Benchika. Na hicho chakula muda wake wa kupakuliwa bado haujafika. Hicho chakula kinahitaji almost miezi miwili, mwezi mmoja na nusu ili wana Simba waweze kuona kitu gani ambacho Benchika anapika. Nazungumza ni mechi mbili ambazo kwa sasa Simba wamekuwa na fluidity, wanacheza na viungo wengi sana. Mechi iliyopita ambayo walishinda away dhidi ya Geita, kocha alianza na viungo wanne kiasilia, lakini kimsingi timu ikiwa inajenga mashambulizi, Kapombe alikuwa anatoka pembeni anaingia ndani anaungana na Ngoma, wanakuwa kama namba 6 wawili, afu mbele yao kuna Mzamil, kuna Kanute, lakini pia yupo Chama, and then unamkuta pia Kibu Denis ambaye pia naye anafanya movement za kuingia ndani, and then mbele unamkuta Pao Marijobe. Kwa kimsingi kwenye midfield kulikuwa kuna watu kama 6 pale Simba wamewasimamisha ambao walikuwa wana rotate, huyu akienda kushoto, huyu anarudi kulia, na tunasema free flowing football. Na hii imewahi kuonekana pia chini ya kocha Didier Gomes da Rosa. Nakumbuka Simba alikuwa na mstari mnyoofu, tunasema a quick vertical line. Utakuta ni Tadeo Lwanga kasimama, mbele yake yuko Chama, yuko Miquissone, yupo na Morrison. Hao watu wote muda wote wana rotate na kukimbia kwa kasi ya ajabu. Simba ilifanikiwa pakubwa sana. And then kuna Simba ya Zoran Maki, yule kocha ambaye alikuja ndani ya muda mfupi akawa ameondoka. Naye pia alionyesha anacheza free flowing football. Utakuta ni Peter Banda, Papias Mansako, walikuwa wana rotate sana pale mbele, I mean kwenye midfield walikuwa wana rotate sana, wana interchange sana. Ndio kitu ambacho pia Benchika amekionyesha jana. Kama kawaida namba 6 wawili, Babacar Sarr na Ngoma alikuwa anasimama, lakini mbele yao utamkuta ni Saido Ntibazonkiza, utamkuta Chama, lakini pia unamkuta ni Sadio Kanute. Hao watatu wote walikuwa na rotate, and then mbele yao wako na force number 9 Kibu Denis ambaye tunasema ni central de maneuver, naye kuna muda anatoka kwenye box ya timu pinzani anakwenda pembeni upande wa kushoto. Kwa hiyo tunasema kitu anachokitafuta sasa hivi kocha wa Simba ni fluidity, kwamba hakuna mchezaji ambaye anatakiwa kuishi kwenye position moja, bali wana rotate ili kuweza kuwachanganya mabeki wa timu pinzani. Kimsingi ime work out kipindi cha kwanza kwa sababu Simba walijaribu kucheza kwa intensity ya hali ya juu, lakini kipindi cha pili wakaja kucheza kwa uchovu zaidi, na inawezekana wachezaji wa Simba wamechoka kwa sababu nazungumza siku 15 zilizopita Simba wamecheza mechi 5. So kwa timu zetu zenye miundombinu duni ya usafiri, vifaa labda ambavyo sio imara zaidi na bora kama wanavyopata labda Manchester City, Manchester United kwenye recovery, unakuta uchovu wanaendelea kubaki nao. Kwa hiyo unapokutana na timu kama JKT ambayo imekaa miezi miwili bila kucheza game, kwa sababu walicheza mechi tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka jana, toka siku hiyo hawajacheza game. Kwa hiyo sasa hivi walikuwa wako fresh kweli, wanautamani mpira.
Ilikuwa lazima tuone kilichotokea kipindi cha pili jana, kwamba Simba walikimbizwa sana, wakakoswa koswa sana, Ayubu akafanya saves za kutosha, lakini finally walipata bao moja ambalo liliwapa ushindi.
Sawa sawa, tukitazama bao la Clatous Chota Chama tumeona tangu
Criticize. Lakini kwa sasa tunavyozungumza kiwango kimerejea. I don't know, miezi 6 imesalia. So kama miezi 6 inasalia, ina maana kuna kuwa hamna chochote ambacho kinaendelea. You see. Kwa hiyo lazima anyanyue kipaji chake na kiwango chake ili watu wampe mkataba mpya.
kabisa.
So sasa hivi anaonyesha, ana assist na anafunga magoli. Na kimsingi kama ngwe hii ya pili Simba wanatakiwa kufanikiwa, basi wanahitaji performance ya Chama iliyokuwa bora. Tofauti na hapo hakuna namna yoyote wanaweza wakamfukuza Yanga bila Chama.
Jana tulimshuhudia Ayubu kuweza kufanya save nyingi zaidi, na watu hususan mashabiki wa Simba baadhi walikuwa wanambeza mwanzoni alivyokuja Simba Sports Club. Kitu gani ambacho ameimprove Ayubu?
Ayubu ni kipa mzuri. Sema sisi Tanzania tuna shida ya mashabiki, tuna shida ya wachambuzi, tuna shida ya viongozi wa mpira, tuna shida yani ni nyingi. Yani kila eneo utakuta kuna shida. Ilitosha mechi moja au mbili kumkataa Ayubu kwa sababu alifanya errors, watu wakamkataa kabisa kabisa.
Kabisa.
Mashabiki wa Simba baadhi wote wakasema Ayubu hamna kitu. Come on, goalkeeper ambaye amecheza zaidi ya mechi 112 akiwa na FAR Rabat mabingwa wa Morocco msimu uliopita, leo unataka kutuaminisha ni mbovu Simba? Hakuna kitu kama hicho.
Kabisa.
That's why baadhi yetu tulistick na Ayubu, na sasa hivi anaonyesha kwenye 1v1 Ayubu ni hatari. Kuna muda ambao anajifanya kuwa mkubwa ili kuweza kucross lile gap ambalo lipo, na kimsingi anaiokoa Simba. Utaji ushindi wa Simba dhidi ya Wydad bila kutaja saves za Ayubu. At that game yeye ndo alikuwa man of the match.
Kabisa.
Ile game ambayo Simba ameshinda 2-0 magoli ya Onana. Jana utaji ushindi wa Simba bila kumtaja Ayubu. So inawezekana kina Chama wanafunga mabao, lakini Ayubu ndo anapeleka pointi 3 Simba. Na kimsingi kwa sasa mimi naona ndo golikipa namba 1 wa Simba, ana deserve. Yeah.
Sawa sawa, lakini pia tumeona mshambuliaji mpya Fred Michael Kobrani ameweza kupata nafasi katika mchezo wa jana, akaweza kupata nafasi, lakini imeonekana kama matumizi, ufanisi wa kutumia zile nafasi kwake ni changamoto. Kitu gani zaidi ambacho Benchikha akifanyie kazi kwa upande wa Ayubu kuhakikisha kwamba wana Simba wanapata furaha ambao walikuwa wanatarajia kuweza kuipata?
Kobra ametoka Green Eagles. Green Eagles na Simba ni vitu viwili tofauti. Green Eagles haina pressure ya Simba.
Kabisa.
So ilikuwa ni rahisi kwa Cobra kwenda pale kushine na kufunga mabao ya kutosha, kwa sababu hana msukumo wa mashabiki uliopitiliza. Lakini kimsingi tunavyozungumza sasa hivi yuko Simba, timu ambayo ina fan base kubwa na demand ni kubwa. Yaani wao kila siku wanataka ushindi, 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 ushindi.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima uwe tayari kucheza vizuri, kufunga mabao, kutumia nafasi ili uweze kuwaridhisha mashabiki. To be honest, kwa sasa anachokifanya Cobra pamoja na hiyo idadi ya mabao si mawili ambayo amefunga, lakini bado hajatuonesha kitu ambacho alikuwa nacho Green Eagles. Bado anakosa ile vibe, swag. Yani unajua unapokuwa namba 9 lazima uwachachafye mabeki wa timu pinzani, lazima uwe aggressive ukipoteza mpira, kwenye kufanya movement lazima uwe aggressive. Ile aggressiveness bado inakosekana kwa Cobra. So technically anaonekana ana kitu, movement anaonekana afanye vizuri, lakini bado anakosa ile hali ya kuwa aggressive, unajua. So anatakiwa kuongeza hicho kitu, na si kitu ambacho sasa hivi anaweza akategemea kukipata kwa mwalimu, ni yeye mwenyewe binafsi, kwa sababu ameletwa kufanya kazi na kwa umri aliokuwa nao anataka kutuonesha.
Kabisa.
Yeah.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast. Vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.